Nimekutafuta Duke.
Ah, nimepatikana.
Simu yako ilikuwa busy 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 busy. Uko aje lakini?
Eh, nilikuwa na another call.
Oh, ulikuwa shughuli?
Eh, nilikuwa kwa simu nyingine.
Oh, uko aje lakini?
Niko poa.
Habari ya Kitengela.
Pengine iko salama.
Okay.
Yeah.
Mi naitwa Pauline.
Poli.
Pauline.
Yeah.
Tuliwahi kukutana kitambo ukiwa ulikuwa unafanya kazi Nakuru.
Nakuru.
Wakati ulikuwa unafanya kazi Nakuru.
Yeah. Eh.
Lakini sidhani unaweza kunikumbuka. Nilichukuanga namba yako kutoka kwa Dan.
Kwa nani?
Kwa Dan.
Dan hiyo.
Ai, si Dan best yako. Mlikuwa hata mnaishi na yeye.
Dan.
Eh.
Eh.
So nilichukua namba yako kutoka kwake. Siku moja tulikuwa Nakuru. Lakini ni kitambo kidogo.
Eh.
Sijui labda huwezi kunikumbuka.
Eh.
So Dan aliniambia ulihamanga siku hizi unakwanga side za Kitengela na mimi naishi Kitengela.
Eh.
So nilikuwa tu nauliza tu if we can meet for a drink, tukae, tupige story, tujuane zaidi.
Okay, knowing people is not bad,
Mm-hmm.
but I don't meet strangers.
Oh, asi sasa no tulikutana mara moja lakini ilikuwa tu kwa harakati ya haraka so
Another thing, I have never stayed with somebody by the name Dan.
Ai, na mbona Dan aliniambia you guys are friends, hata tukikutana aliniambia you guys
Ndio nakwambia sijaiishi na mtu anaitwa Dan.
ehe. Hauna rafiki anaitwa Dan Duke?
Yeah. Nani?
Hauna friend anaitwa Dan? Are you sure?
Okay, I'm 100% I don't have a friend by that name.
Hata kitambo
Kitambo hivi.
ukiwa Nairobi hauna friend anaitwa Dan?
Umeniambia
Eh.
tulikuwa tunaishi na Dan wapi?
Nairobi. Lakini we tumeshai kukutana na wewe Nakuru.
Nairobi side.
We tumekutana na wewe Nakuru.
Eh?
Wewe tulikutana na wewe Nakuru.
Okay, tulipatana na wewe Nakuru wapi?
Ilikuwa kwa club. Nimesahau jina ya hiyo. I forget the name of the club. Lakini ilikuwa somewhere, it was somewhere in a club. Tukiwa Nakuru. Mi hata nilikuwa mgeni because mi naishi Nairobi, naishi Kitengela.
Okay, are you sawa, are you in WhatsApp?
Yes, I'm on WhatsApp.
Can I see your pictures?
It's okay, lakini si ndio nilikuwa nauliza kabla uende utaangalia tu picha yangu kwa WhatsApp. Hii ndio namba yangu.
It's okay. Can I have your pictures?
But ndio I was asking since you're in Kitengela, tunaweza kutana? Tunaweza kutana tu tukae chini, tupige story, tuongee.
Okay, I've said I have no problem with that.
Okay. Ndio nilikuwa nataka.
But can I have your photos?
Yes, I'm going to send you. I can even send you my photos. Nikishakata simu nitakutumia. But hata ukiangalia utaangalia tu nini, utaangalia profile picture yangu tu iko hapo.
Eh,
Kwa hii namba utaangalia nikikata. So when can we meet?
WhatsApp, WhatsApp,
Can we meet maybe tunaweza kutana on Friday? Are you free on Friday?
Friday. I'm free on Friday, yeah.
You're free on Friday?
Niko free.
Oh, okay, sawa. So I hope haitaniletea shida na kwa sababu mi unajua mi sikutani tu na wewe hivi hivi. Mi nataka tujuane zaidi, nataka tujuane zaidi.
Yaani? Lakini kuna swali hapa sijaelewa.
Utaelewa tukikutana utaelewa Duke. Ni nini na uko Kitengela na mi pia niko Kitengela.
Kaa mpole. Eh, we met in Nakuru wapi?
Wacha wasiwasi. Mimi si con woman by the way. Unajua Nairobi kuna macon wengi sana. I'm not a con woman.
Okay, sijakuita kwa mwana ama bad lady.
Yeah, so I just want to know first of all.
But nimekuuliza Nakuru tulipatana wapi?
Ndio nimekwambia it was in a club, lakini sikumbuki jina ya club yenye. Nikikumbuka nitakutext. But tulikuta
My friend, I have never been in a club.
What do you mean na tulikutana na wewe?
I have never been, sijawahi kuwa kwa club.
Ah, Duke.
Eh, I don't take alcohol.
Ah, no, but even me I don't take I don't take alcohol, but I went there to dance.
You don't?
Mi ni mtu wa chai na juice kabisa.
Okay, Dan yupi?
Dan was a friend of yours. Labda mjaonana kwa muda, but Dan alikuwa beste yako. Hata yeye ndiye alinipatia namba yako.
No, I was in Nairobi.
Eh?
Eh? I was in Nairobi, but I have never had a friend by the name Dan.
Ai, basi labda alinidanganya jina yake, lakini aliniambia ni rafiki yako na yeye ndiye alinipatia. Na where else did I get your number? I got your number from him.
Okay.
Eh?
Mbona hakunipigia simu?
Nani yeye? I'm going to send you his number. Wacha nikutumie namba yake kwa WhatsApp. Ndio uweze kumpigia. But I just want to find out if we can meet on Friday. Kama isiniletee shida kwa sababu mi sitaki kama uko na bibi. Nimeshaijipata kwa shida kama hizo na mi sitaki.
Can I tell you one thing?
Yes, please.
You know, I went to class.
Yes.
Mimi nimesoma.
Hata mimi.
Eh?
Mi mpaka university.
I hate somebody who can pretend.
Yes.
Yeah.
Or even me, I don't like pretenders.
Then, haita uniambie specifically where we met in Nakuru?
Yeah. Uh-huh. Nikikumbuka nitakutumia text. Na kutumia text nikutumie hiyo na nikutumie namba ya Dan. Maybe ukimpigia utamkumbuka.
Angoja. Dani yeye tulikuwa tunaishi naye wapi?
Simi aliniambia mlikuwa marafiki Nairobi, so hata sielewi na shangaa.
Nairobi mtaa gani?
Sijui mlikuwa mnaishi mtaa gani, lakini aliniambia mlikuwa mnaishi Nairobi, nyinyi ni marafiki. So anyway, Duke, mi sana sana mi kukupigia simu is because I just wanted to meet with you.
Okay, right now.
We can sit and have a drink, hata kama ni chai tu, manake mimi pia sikunywi pombe. And that is why I'm asking kama tunaweza kutana.
Okay, sasa niko Kitengela side gani?
Kitengela there's a club iko hapo. So if we can meet hata kama ni for lunch tu, tuongee, nikuje kukujua zaidi. Na ndio nakwambia sitaki kitu unajua Kitengela iko na mambo mingi sana. Sitaki nikutane na wewe alafu sasa tena labda bibi yako akuje kujua.
Okay. Who told you I'm a married person?
Yeah, that is why I'm asking. Unajua hujanijibu sasa umekuwa mkali hata mpaka nikaogopa.
Okay. Sasa unajua wewe una conclude maneno.
So tunaweza kukutana on Friday.
Kukutana si. Okay. Hapo tuko meeting you.
Okay.
Lakini niko na tatizo kidogo.
Uko na?
Kuna kitu sijaelewa kidogo.
Kuna kitu hujaelewa? Si ndio nakwambia utaelewa tukikutana, Duke. Ni sasa ni nini shwali? Msichana anaweza kukutongoza hivi na unakataa? Mimi ni mwanamke tu na kutongoza. Mimi unajua sina uoga, nilikuona na nikakupenda.
Ni sawa, lakini sijaitongozwa.
Sasa mimi nilikuona na nikakupenda na nimejifungua, tukikutana tutazungumza zaidi.
Sijaitongozwa.
Mi ni mwanamke, niko tu na kazi yangu, nafanya shughuli zangu, but I just like you.
Okay, sawa. Unaona shida mahali iko? Unaniambia tulipatana Nakuru. Mahali tulipatana unieleze ni wapi?
Unajua mimi si mkaaji wa Nakuru, so nilipelekwa mahali na rafiki yangu na hapo ndio tulikutana.
Aya, another thing unaniambia we met in a club
Yes.
of which I have never been, sijawahi kuwa kwa club in Nakuru.
Well, maybe siwezi kuita club, maybe ni kama restaurant. Siongelelei club ya makelele na kila kitu. It was like a club ilikuwa na mziki.
Okay, sasa kama tulipatana na wewe Nakuru, nadhani tulikuwa tunaishi na yeye Nairobi.
So anyway, Duke, tutakutana ama itakuwa ngumu? Nataka tu kujua kama tunaweza kutana na we Friday na nikuje kukujua zaidi, nione kama
Nimekwambia Friday, okay, nimekwambia Friday tunapatana, hata kwa hivyo maswali yako.
kwa hivyo hauna mtu. Mi nataka tu kujua kama kuna mtu ama hakuna.
Okay, sina mtu. Sina mtu.
Hauna mtu. Bas, hiyo tu ndio kitu nilikuwa nataka kujua, ndio isiniletee shida.
Sina.
I just want to know uko na mtu ama hauna. Tukikutana Friday, mi sitaki juu sitaki kujipata na bwana ya mtu ama chali ya mtu.
Haya, sawa. Iko hivi.
Aha. So hauna mtu.
Umesema Dan tulipatana.
First of all, I just want us to conclude hauna mtu ndio isiniletee shida so that nijitayarishe for Friday. Juu mi usafiri sana.
Uko wewe ni mwanamke?
Mimi ni mwanamke.
Uko na bwana?
Sina bwana, singekutongoza kama niko na bwana.
Hauna bwana.
Sina bwana.
Hauna bwana. Nani alikwambia mwanaume anakuanga na bibi mmoja?
Sina. Hapana. Ati?
Nani alisemaga mwanaume ana bibi mmoja?
O, kwa hivyo nikikuja nitakuwa wa pili.
Hata wa 20.
Duke, anyway, save my number. At least umeniambia hauna mtu.
Lazima. Okay. Usiende before you hang.
Oh, you don't want me to go?
Before ukata simu, nije nikuulize swali.
Niulize swali moja ya mwisho kwa sababu nilikuwa nimehepa saa mdosi yuko karibu kunitafuta.
We were staying with Dan Nairobi.
Not, I don't know if you were staying with him ama alikuwa ni rafiki yako.
Tulikuwa okay, rafiki wangu in Nairobi, si ndio?
Yes.
Haya, wewe tukapatana na wewe Nakuru.
Tukapatana na wewe Nakuru.
Haya, sawa. Sasa mama Dani aliingilia wapi kati yangu na wewe ndio akakupea namba?
Na si Dan pia ni rafiki yangu.
Eh?
Dan ni rafiki yangu.
Okay, ulijuaje Dan is my friend ukamwomba namba yangu?
But I've seen, si hata nimeona picha yako kwa simu yake.
Picha yangu?
Yes.
Hakuna mtu anakuanga na picha yangu.
Anyway, Duke.
Hakuna mtu anakuanga na picha. Sasa hapo ndio umenidanganya.
Sasa Duke, you save my number, tukutane on Friday Kitengela na
Dan who has my picture? Eh. No, I won't. I'm sorry. Unanidanganya.
Sijakudanganya, wewe ndio umeona ni kama nimekudanganya.
Okay. Si Dani, okay, Dani umesema kuna picha yangu.
Anyway, wacha tufanye hivi Duke, wacha nimalize job alafu nitakupigia lunch time nikichukua lunch break, but just save my number.
No, ni
Eh? Eh?
Ah, hutanifanyisa hizo kazi by the way.
Eh? Eh?
Ah, hutanifanyisa hiyo kazi.
Hizi ndo gani wewe? Umekutana na kiboko yako leo.
Hiyo ni kazi ya ziada. Hiyo ni kazi ya ziada.
Umekutana na kiboko yako leo.
Ah, mimi naomba hardship allowance kwa hii kampuni, naomba hardship allowance.
Eh? Hii ni kazi gani hii? Mama yangu.
Mpaka mate imeisha kwa mdomo.
Ulikutana kwa klabu gani? Leo umekutana na kiboko yako. Huyu nashuku anafanya kazi za usalama.
Aki, hata vile anazungumza, yes.
I can't lie. Huyu ni DCI. Huyu ni DCI.
Hata vile anazungumza.
Huyu ni DCI. I can tell you.
Munataka ningojwe hapa nje.
Club sijawahi kuingia.
Ah, naomba mdosi
Dan simjui. Na Nakuru story yako inatapa. Hey.
anipatie security sasa.
Lakini bottom line
My life is in danger kama bahati tu. My life is in danger.
lakini.